Mtazamaji, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 70 ameaga dunia akipokea matibabu kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa hapo jana kwenye kampeni za uchaguzi mdogo wa wadi ya Chwele Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin ni kwamba watu wasiojulikana walivamia boma la mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga na kusababisha uharibifu na kumjeruhi mamake.
Ni juhudi za kusaka uungwaji mkono wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Chwele Kabuchai katika kaunti ya Bungoma ambazo sasa zimegeuka kuwa hatari. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi Anderson Njagi amethibitisha kufariki kwa mmoja wa majeruhi kutokana na kisa hicho.
There was one person, a 70-year-old man, who during the stampede was injured, and when he was rushed to Narondo Health Center, he succumbed later at night. And as the meeting was going on, another group of goons invaded the home of area MP, Honorable Majimbo Kalasinga, and caused a lot of damages by stoning the house.
Hapo jana msafara wa kampeni ya chama cha DAPK wanaomuunga mkono Eric Wekesa mwaniaji huru ulivamiwa na watu wasiojulikana na kufyatua risasi kwa wafuasi. Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga hakusazwa, boma lake likivamiwa, hii ikiwa taswira kamili.
The destroyed property kwa hoteli was worth 3 million. Hapa they have destroyed 1.5 million in a span of 3 weeks. And the purpose of the destruction is the by-election.
Kalasinga anadai kuwa mama yake mwenye umri wa miaka 80 alijeruhiwa na anapokea matibabu katika hospitali moja eneo hilo, na baada ya kuandikisha taarifa amewataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi kwa kina.
This is what has been done. Na tumeandikia IEBC. Our lawyer Eric Nahurenya has drafted a letter to IEBC to make sure that the Ford Kenya candidate is removed from the ballot paper. I want now to ask IG Kanja to have a clear spotlight of Chwele Kabuchai Ward during the 27th election. If this can happen and there's no election now, what of the day we shall be having election?
Kamanda Njagi amewataka wanasiasa kudumisha amani, akisema kuwa amekamata vijana wawili waliosababisha uharibifu kwenye mkahawa mbunge Kalasinga na wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na purukushani ya hapo jana. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.